Inaanza kwenye mida ya usiku ikimwonyesha kijana fulani hivi akiwa na mfuko wake anatembea tembea. Anaitwa Jacob, na hapo alipo katoka kijijini kaja mjini kutafuta maisha. Hana sehemu ya kulala, kwa hiyo inabidi ajilaze chini tu. Ukimwangalia kwa wasiwasi utadhani ni mwizi. Baada ya muda kidogo anakuja mlinzi wa eneo hilo. Naomba uondoke, hii sio sehemu ya kulala. Lakini nalala tu. Nimekwambia ondoka, au unataka kuniharibia kazi yangu eh? Jacob akaona isiwe kesi, akaondoka zake. Hili gari ni la mrembo fulani hivi. Kwa bahati mbaya gari hilo linapata matatizo njiani. Kwenda kuangalia tatizo, anakuta ni pancha, yaani tairi limetoboka. Huyu cheupe dawa anaitwa Clara, ndo mwenye hilo gari. Jacob kwenye harakati za kupitapita akiwa hajui anaelekea wapi, akakutana na Clara. Clara baada ya kukutana na Jacob akaanza kuogopa kwa sababu alijua ni mwizi tu. Si unajua tena mida ya usiku. Tafadhali sana naomba usinidhuru, nitakupa hata simu yangu ili mradi uniache salama. Hapana dada, punguza hofu, acha kuniogopa dada. Umepatwa na nini? Hili ni gari lako. Clara akasema ndiyo. Limepatwa na nini? Kwani wewe sio mwizi? Mi sio mwizi bana. Naomba uniambie gari lako limepatwa na nini? Ikabidi amwambie tu, tairi limetoboka. Aha, unalo tairi lingine nikufungie? Ndiyo, lipo kwenye buti. Jacob ikabidi achukue tairi na kumsaidia Clara kulifunga. Alipomaliza akamuaga na kutaka kuondoka, lakini Clara akamsimamisha. Samahani kidogo, asante kwa kunisaidia na Mungu akubariki. Usijali dada. Samahani, naweza kukusaidia kufika huko unapoenda? Usijali, wewe nenda zako tu huko unapoenda, maana mi hapa sijui wapi napoelekea. Unamaanisha nini kusema hujui unapoelekea? Ujue ni hatari kutembea tembea muda huu. Usijali, hakuna chochote kibaya kitakachonipata. Jacob akaitwa tena, naweza kukusaidia kulala kwangu angalau kwa huu siku moja tu, afu asubuhi ikifika unaweza kuendelea na safari yako. Usijali, utakuwa salama. Clara anataka kurudisha fadhila, kwa hiyo Jacob ikabidi akubali tu. Walipofika nyumbani, ile Jacob anaingia ndani kwa binti, aisee, anabaki kushangaa tu jinsi binti alivyojipata kifedha. Baada ya hapo Jacob akaonyeshwa chumba chake alivyokuwa mshamba sasa, badala alale kitandani eti akalala zake chini. Aisee, kweli kuku mgeni akosi kamba mguuni. Asubuhi imefika na hapa yupo anaangalia angalia mazingira ya ndani. Sasa kwa bahati mbaya akajikuta anafungua chumba cha mfanyakazi wa kike. Yesu wangu, unafanya nini wewe chizi? Umefikaje hapa? Toka, toka, toka! Akili ya huyu mfanyakazi anafikiri ni chizi ndo ameingia ndani ya nyumba yao. Akaanza kumuita bosi wake, boss njoo, kuna chizi kaingia ndani ya nyumba boss. Clara akaja, na kwa sababu alikuwa ameshakutana na Jacob hakushtuka sana, hivyo ikabidi amuelekeze na huyu mfanyakazi kuwa sio chizi ila ni mgeni wao. Lakini bado house girl anamuogopa huyu jamaa. Anaitwa Pasco, alikuwa ni mpenzi wa Clara, lakini wameshaachana, ila huyu jamaa bado anamng'ang'ania Clara ili warudiane, lakini Clara hayupo tayari kufanya hivyo. Jamaa badala atumie lugha ya upole kumrudisha mpenzi wake, anataka kutumia nguvu sasa. Na Jacob baada ya kusikia kelele za Clara akaja na kuanza kumshughulikia huyo kijana ambaye ni Pasco. Dada, uko sawa? Ndiyo, niko sawa. Hajakuumiza? Hapana. Clara akaondoka. Baada ya hiyo siku Jacob akapelekwa saluni kunyoa nywele zake, kisha wakaenda kununua nguo na viatu. Walipofika nyumbani, house girl akaanza kumshangaa Jacob. Hivi ni wewe kweli au? Ndiyo, ni mimi hapa. Baada ya hapo Clara akamwita Jacob. Jacob, naam dada. Vipi kuhusu elimu yako? Ulimaliza ama uliishia njiani? Kusema ukweli, nilisoma hadi darasa la 7 na nikafaulu kuendelea sekondari, lakini nikashindwa kuendelea kwa sababu baba alifariki wakati huo na yeye ndo alikuwa msaada wangu wa kila kitu. Aise, pole sana kwa kilichokukuta. Kwa hiyo naomba uniambie, kwa sasa ungependa urudi shule ama ujifunze ujuzi wote unaotaka? Siwezi rudi shule kwa sasa, lakini navyoona ni bora ningejifunza ufundi magari tu. Haina shida, ni sawa, lakini ufundi magari ni kazi ngumu. Usijali dada, mi naweza kufanya kazi yoyote ngumu. Kwa hiyo wakakubaliana atajifunza ufundi magari. Siku iliyofuata akaenda jikoni kumsaidia house girl kupika. Binti alifurahi sana, na kumbuka huyu jamaa bado ni mshamba, yani mtu ambaye hajui vitu vingi sana. Baada ya hiyo siku anamfuata house girl chumbani kwake na kumwambia kuwa aende kumwelekeza jinsi ya kutumia choo, maana haelewi huyo mfanya kazi wa ndani. Akaenda kumwelekeza jinsi ya kutumia hicho choo, na ni choo cha kukaa. Alipomaliza akamwacha endelee kukata gogo. Baada ya muda kidogo, mfanyakazi wa ndani anashangaa kumuona Jacob anahangaika nje. Kwani unatafuta nini? Natafuta ndoo ya maji nikamwage chooni. Maji yapo chooni, sasa unakuja huku kuchukua maji ya nini? Mimi sijaona hayo maji na vitu bado vimeganda juu juu. Binti ikabidi aende kumwelekeza jinsi ya kuflash kinyesi. Ile anaingia tu akakutana na manukato mazito kudadadeki. Ila ikabidi amwelekeze tu akiwa ameziba pua.
Siku iliyofuata Jacob akiwa anaendelea kupuliza ala yake ya muziki, house girl baada ya kusikia hiyo sauti akaanza kupagawa na aina hiyo ya sauti anayopuliza Jacob kutoka kwenye ala ya muziki. Jacob akaingia jikoni na kuanza kupika yeye mwenyewe, lakini huyu binti anaonekana hapendi Jacob afanye hivyo na asijajua ni kwa sababu gani. Oya, kitu alichotoa mwamba sasa. Hadi bosi Clara alipenda kinoma msosi aliopika Jacob. House girl yupo nje anapiga zake msosi aliopika Jacob, lakini Jacob akija kumwangalia binti anajifanya kuwa hajaupenda msosi wala nini. Kumbe binti alianza kumwelewa Jacob tangu ile siku alipomkuta anapuliza ala ya muziki, na hapa akamwita chumbani kwake ili aendelee kumburudisha na sauti hiyo. Unafikiri nini kitatokea? Hii ni sehemu ya kwanza ya movie hii. Tukutane sehemu ya pili. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.